Ndugu zangu katika imani, bila shaka hali ambayo ya umma wa Kiislamu leo kwa ndugu zetu ambao wanakutana na masaib ya msukosuko uliokuwa mkubwa. Inna lisan la yaqif ajizan amama alwasf la ahdath alalima. Pengine sio mimi peke yangu, bali sote, kila unavyoshuhudia katika vyombo vya habari unashindwa kuelezea, ulimi unakuwa ni mzito, wakati mwingine unaumia, unashindwa hata kuelezea kwa yale ambayo yanayowapata ndugu zetu katika imani wa Palestine. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunayoyashuhudia, bila shaka kila moyo wa Muislamu unavyosikia na unavyoshuhudia kwenye vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii, moyo unakatika katika, unaumia na kupata huzuni iliyokuwa kubwa. Kwa nini mioyo isiumie? Kwa nini ulimi zisitamke, zinakuwa nzito? Kwa nini hali hii inatokea? Ni kwa sababu tu Allah subhanahu ametuambia ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu wote ni ndugu. Na nyote mnajua Allah amesema innama ni katika adatul hasr. Aliposema Allah innama, hakuna si vinginevyo, Waislamu wote ni ndugu. Usipoumia, usipohuzunika, bila shaka Allah amekuondoa katika wasfu huu wa Qur'ani, kwa sababu ndugu zetu wa Palestine, wa Gaza hawapigwi kwa sababu ya utaifa wao, wanapigwa kwa sababu ya Uislamu wao. Wewe kama Muislamu una mchango gani hivi sasa angalau wa kusimama kumwomba Allah awafariji ndugu zetu ambao wanaokutana na misukosuko hii hivi sasa?